Hivyo mwanamke, mimi nasema nini na wewe unasema nini? Nimesema sikuhitaji, sikupendi, naomba uwe mbali na maisha yangu. Sihitaji matatizo na familia yenu. Mbona unashindwa kunielewa sasa? Vipi? Hapo itakuwa umenielewa? I don't love you.
Siwezi kukusahau, siwezi. Turudiane baby, turudiane, turudiane, oh, turudiane.
Mapenzi gani kila siku tabu, una mapenzi unanipa adhabu, unanichokoza mimi sio bubu. Naitamani hata dunia.
Acha kijana, hata uifanye vipi hiyo pete haitoweza kuvuka, na pindipo utakataa kuwa na mahusiano na yule binti, basi maisha ya mama yako yanaweza kuwa hatarini.
Tamaa uliweka mbele ya nyuma ukasahau. Kisa ugari na tembere ukanishushia.
Litman, kwa dalili ambazo naziona hapa, sifikiri kama tunaweza tukapata dawa, maana hata mganga yenyewe naona simuoni kabisa hapa.
Hamid, mimi nahisi inawezekana ikawa tumekosea njia.
Acha utani wako basi. Tumekosea njia vipi wakati hapa ndo tulipokuja? Wewe unaniambia navuta mimi bangi, inawezekana pengine wewe unavuta bangi afu unanishingizia mimi. Hapa si ndo tulipokuja kabisa. Hebu acha masara bwana.
Sasa unahisi itakuwaje? Wakati tumefika mpaka inahusika na mtu hayupo. Mimi nahisi itakuwa amehamia sehemu nyingine.
Mimi nahisi labda tufanye wazo la kuulizia sehemu nyingine au kuulizia watu hapa hapa mtaani. Nahisi huenda tukapata sehemu ambayo tayari wamehamia. Au nahisije?
Sawa. Basi tunaweza tukaenda hivi tukaulizia. Inawezekana kweli ikawa amehamia sehemu nyingine.
Wao kunipa mimi pesa hivi ni akili zako au leo umepiga vitu? Hebu kwanza nikunuse mdogo
Vitu hivyo vitu gani?
mpaka nikunuse nirizike. Mbona uko sawa?
Hey. Shoga yangu sijapiga vitu wala vitu gani. Ninachotaka kukwambia sasa hivi si wa kukaa na mwanaume, maana mwanaume kupata pesa yake mpaka mizizi ya shingo ikutoke.
Lakini kweli maneno yako jamani, nina bwana huyo ni mbahili, yani hata pesa kumhudumia mtoto wake inamshinda. Lakini shoga yangu sikuache, pesa umekata wapi? Nani kakupa?
Hey! Kwanza pole, alafu sasa sikuambii mpaka niweze kuwa tajiri, maana na mpango wa kufungua bonge la saluni kwa kupitia pesa za huyo bwana.
Hey, shoga yangu niambie.
Mbona umeshikilia sana hiyo mada shoga yangu? Hauna mpango wa kuniibia bwanangu?
Makubwa. Mimi nikuibie wewe? Umezidi.
Nimezidi kitu gani? Wakati nimeambiwa niseme kila ninachokitaka.
Hey, jamani, shoga yangu, na sasa hivi
Kwenye hilo sikwambii. Nishakwambia sikwambii. Tena usinitafute maana naona sasa hivi unataka kunichochea chochea sana. Lakini subiri. Tukifungua hiyo saloni tutakuwa wote, usijali wala.
Pakipende hapo tu.
Kifua kinanibana mie na saluni yangu.
Ukitoka mimi niko hapa. Mimi nakuwa kama chawa wako. Au vipi?
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa waja? Aliso shwari, ona hivi vioja kwangu ndo vimeja.
Samani,
Bila samahani,
sisi ni wageni katika hichi kijiji na tulikuwa tuna shida ya kuuliza kama hautojali.
unaweza ukauliza.
Tulikuwa tuna shida na mtaalamu ambaye anaitwa Kidongore, kwa sababu tulipita kilingeni kwake tulishindwa kumuona, na kwa jinsi mazingira tulivyoyakuta inadhihirisha kuwa tayari ameshahama, yani kwa maana amehamia sehemu nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tunauliza kama unamfahamu ili tupate kutuelekeza.
Nafahamu, lakini ashaondoka muda tu hapa.
Ameondoka, ameelekea sehemu gani?
Hapana.
Basi tulikuwa tunaomba tusaidie namba yake kama hautojali.
Nami nimeshakupenda kweli, mi kwako falling low, I'm falling low. Achana na pigo za wajinga hao matapeli, mi kwako falling low, I'm falling low. Zidisha mapenzi zaidi ya jana, nitakupenda leo mpaka.
Jamani, huyu mtoto kwani anashindwa kunisikiliza mimi mama yake? Utafikiria nimebadilishiwa leba? Yaani kitendo cha kuondoka tu hapa naye kashanyanyua miguu huyo huyo kashaondoka. Jamani!
Umenipa donda zito, ukaniacha na mtoto nateseka naye.
Hivi wewe, hivyo umejizaa au umezaliwa?
Mama, sasa kelele zote za nini hizo? So uongee kistaarabu lakini.
Kistaarabu nini? Kistaarabu nini? Kama nitakuwa unataka ustaarabu, mimi nimekwambia hapa usiondoke, ungebakia hapa hapa nyumbani. Umeondoka huyo huyo, umeelekea kwa videmu vyako. Mfano mundani mwangaibiwa, nani wa kulipa kama sio mimi mama yako?
Mama, tambua kama mimi ni mtoto kwako na nahitaji kujifunza vitu vingi. Sasa unahisi unapoongea maneno kama hayo mbele yangu, sasa mimi najifunza nini mama kwako?
Fumba domo lako. Sawa? Hakika kwamba ujue tu kwamba umekosea. Usitake kunipanda kichwani, wewe utabaki kuwa mtoto tu.
Sawa, nimekuelewa. Storage tena ilikosa ambalo mmelifanya leo, lakini mama, kuna wakati mwingine mimi najikuta mnyonge sana. Sina baba ambaye kama mimi atanifariji. Wewe peke yako ndo tegemezi kwangu. Lakini sasa mama, ukiongea maneno kama hayo yananivunja moyo.
Sawa, nimekuelewa. Mbona leo upo hivyo? Sio kawaida yako. Nini shida?
Nipo kawaida tu mama.
Sivyo nilivyokuzoea mwanangu. Kama kuna tatizo lolote, una wajibu wa kuniambia mimi mama yako. Usiponiambia mimi, nitamwambia nani mwanangu?
Hakuna tatizo lolote mama, nipo kawaida tu, hakuna lolote lile.
Sawa, basi twende ndani.
Sawa.
Kipindi macho yangu yanatazama, moyo wangu ulikuwa tayari. Isiwe siri kwa maana kila kitu.
Hivi mdogo wangu, kwa nini hutaki kunisikiliza mimi ambavyo ninavyokuambia? Ni mara ngapi nimekwambia sitaki nikuone ukiwa na mahusiano na yule jamaa?
Na kwa nini usinipe uhuru wa kuchagua mwanaume sahihi katika maisha yangu?
Mimi nasema nini na wewe unasema nini? Fatrash, usitaki kunichafua tafadhali. Nimekwambia sitaki nikuone ukiwa na mahusiano na yule jamaa.
Na kama utaniua ni sawa, lakini mimi sitaweza kutokuwa na ukaribu na yule.
Hiyo ndio adhabu ya mtu asiyesikia la kuambiwa. Fatrash, hiyo ni onyo tu.
Hivi unahisi kuniadhibu hivi ndio itakuwa kizuizi cha mimi kusambaza upendo wangu kwake? Nisikilize, mimi sitoacha kumpenda yeye, labda Mungu amchukue mmoja kati yetu.
Kumbe we mwanamke ni mjinga na mpumbavu eh? Unasemaje? Sasa basi, mimi nikiwa kama kaka yako, hautakuwa na mahusiano yoyote na ule kijana.
Na mimi kama sitokuwa na mahusiano na yule, hakikisha nitafanya kitu ili iwe funzo kwenu.
Majuto ni mjukuu wa alisema, vituko ni vingi sana kwake nilifanya. Majuto ni mjukuu wa alisema, vituko ni vingi sana kwake nilifanya. Niliamini nimepata, kumbe napatikana. Sasa hivi ninajuta, lompenda shanikana. Niliamini nimepata, kumbe napatikana.
We Hamisi,
Lompenda shanikana. Sasa hivi
Shikamoo.
marahaba. Ujambo? Unaenda wapi? Mwenzako kataka nikutume dukani.
Mwenyewe nenda hapo hapo dukani.
Basi sawa, shika hiyo pesa, ninunulie mchele nusu, ninunulie na sukari robo.
Ah, ikisha mmesahau. Asema mama kama mnaenda kikaoni kisha umpitie.
Haya, sawa, ufanye haraka basi.
roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya. Ili giza giza ni zito nashindwa kuona, miujiza miujiza kanacha roho inasonona.
Kwa hiyo unataka kuniahidi na kunihakikishia kuhusu usalama wa mali zangu?
Bosi, nikutoe shaka na nikuahidi pia kwenye hili, ondoa shaka na hofu juu yangu. Nitahakikisha na kuwa mwadilifu vizuri na ninafanya kazi yako kwenye ubora
Nitafurahi sana, kwa maana mara nyingi sana huwa naingia hasara tu kwenye kazi zangu, ila kwa sasa naamini wewe ndio utakuwa msimamizi wa hili swala.
kama nilivyokuahidi. Bosi, ondoa shaka. Pembejeo la kijana ni kazi, nami nitaipembejekea kazi yangu na kuhakikisha naifanya kwenye uadilifu uliokuwa mzuri.
Sawa, hamna shida, ila mi nimekuamini na ndio maana nimekukubalia wewe uwepo pale, na yule kijana ambaye aliyekuleta na ni mwaka wa pili sasa anafanya kazi pale. Kwa hiyo na wewe naweza kusema karibu sana.
Nashukuru bosi, na asante pia kwa kuniamini na kunikaribisha, na mimi ni kuahidi tu kwamba nitahakikisha na kuwa kijana mzuri na mchapakazi na sitovunja uaminifu wako. Ila bosi, unaonaje ungeweza kupatembelea nyumbani kwangu, kwa sababu sio mbali na hapo, ukaweza kupafahamu pia?
Ah, shukran sana, seme tu asante, lakini unaonaje kama nitakuja siku nyingine?
Ah, bosi liwezekanalo leo linafanywa leo bwana, kesho aijuae Mungu. Hey,
Sawa, tunaweza kwenda, ila sitokaa sana kwa sababu kuna sehemu nahitajika kufika muda sio mrefu.
hilo halina shida bosi, wewe ukishapafahamu tu hamna shida.
Sawa.
Hapa kazini kumetokezea hitilafu kidogo, sijui hata uko wapi kwa sasa.
Ah, nipo mtaani. Kwani kuna hitilafu gani ambayo imejitokeza huko?
Juma amechomwa kisu cha tumbo.
Unasemaje?
Bosi, Juma amechomwa kisu cha tumbo jamani, akaamua kukimbia.
Sawa sawa, nafika hapo sasa hivi.
Kijana, kuna tatizo limetokezea ofisini kwangu, kwa hiyo wacha niwahi huku kwanza, tutakuja kwenda siku nyingine huko.
Ah, basi sawa, haina shida.
Sawa, ila samahani sana.
Ah, usijali basi.
Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya.
Ah, sawa.
Ili giza giza ni zito nashindwa kuona, miujiza miujiza kanacha roho inasonona.
Metro baby.
Kama kupenda nami nimeshakupenda kweli, mi kwako falling low, I'm falling low. Achana na pigo za wajinga hao matapeli, mi kwako falling low, I'm falling low. Zidisha mapenzi zaidi ya jana, nitakupenda leo mpaka kiyama. Oh mama mama, ah, ah. Yeah. Atwende Serengeti mbuga za wanyama, ama Brazili Copacabana, ah, ah. Nakupenda sana. Oh yeah,